Yanga ina kila sababu kutafuta defenders mwingine wakati central defender ambaye atakuja kuifanya Young Africans kuwa bora zaidi katika eneo la kujilinda, beki kiongozi. Lakini pia najaribu kuangalia eneo la kiungo kwa Dr. Khalid Aucho, pia kuna haja ya kufanya maboresho kwa mastreka kule ndio usiseme, kuna haja hiyo pia ya kufanya maboresho makubwa zaidi, lakini bado naona kuna haja ya kupata attacking midfielders wa pembeni ambaye atakuwa na ubora zaidi. Unajua kwa hivi sasa Young Africans ukiangalia bado imekosa kiungo mshambuliaji wa pembeni ambaye anajua kukutafutia kesi kwamba sasa huyu kiungo yupo, Yanga imepata set play, kiungo huyu yupo anakwenda kufanya pressing za moto. Bado ndio maana nikasema Young Africans kuna haja kupata attacking midfielder mwingine wa maana ambaye anajua kupeleka hatari kwa opponent. Mtu huyo ni kama mtu kama Bernard Morrison ambaye wakimpata mwenye quality ile, mwenye sifa za Bernard Morrison, achana maarifa ya Bernard Morrison nje ya uwanja, lakini ambaye ni mtulivu, anajua kazi yake, Yanga anaweza kufanya kitu. Ni maeneo ambayo naona kabisa bado Max anajitahidi, lakini unaona na yeye ni changamoto kubwa sana. Unajua kuna mtu ambaye anakutafutia makosa, Max hakutafutii makosa, amepungua naye fomu yake imedrop kwa hivi sasa, lazima upate mtu mwingine. Kuna haja ya kupatikanika mtu ambaye atakuja kuleta spirit sawa, ambaye atakuja kuleta ushawishi dressing room, tunakwenda kupambana. Lakini haya nayoyaona subiri muone hapa.
Na kwenye safu ya ushambuliaji pale unamuona kwamba kama wangempata mshambuliaji kiongozi kama Fiston Kalala Mayele huenda wangekuwa na ahueni.
Kuna kitu ambacho wangekipata, kwa maana ya kwamba unajua mara zote fomu inaweza ikaongezeka. Kuna wakati mnaweza mmeanza game lakini mpo katika fomu ya kawaida, mnapopata matokeo ya ushindi au timu inaposcore, spirit inaongezeka ya kupambana kwamba tukapate lingine. Lakini unapoona fomu yenu ipo ya kawaida na timu haiscore, lazima fomu ishuke. Kwa nini? Mnapambana sana lakini hakuna mnachokipata, lazima mfeli. Kwa hiyo unaona kabisa kupata striker sahihi, si ndio, ambaye kocha Miguel Gamondi ataona anaweza kumtumia vyema, ambaye mwenye shabaha ya kufunga, inaweza kuwalipa Yanga Afrika. Yeah.
Na kuhusu kauli za mashabiki wa Young Africans, baadhi wanaotaka kuhama uwanja wa Azam Complex Chamazi, na kati ni uwanja ambao wao ndio waliuchagua, na hata mechi ya Azam waling'ang'ania wao kwenda kucheza pale badala ya New Amaan Complex ambako Azam walitaka waende wakakipige.
Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, kilio chao mimi nimekisikia chuma cha Mjerumani. Naomba iende sana kupitia Bongo TV kwamba waache malalamiko, waende kwenye majukumu, wakahoji management yao, kwa nini Yanga haitaki kujenga uwanja wake? Kikwazo cha kutokuwa na uwanja wa Yanga shida ni nini? Nilitamani kusikia kwamba wanachama waseme tuko tayari kuchanga, tuko tayari kupata masponsa, tupatiwe uwanja wetu. Lakini haya masuala kuwa mama sio tiba. Faida ya kuwa na uwanja wako, mapato ni ya kwako. Unanipata vizuri? Ni ya kwako. Sasa leo hii timu ina miaka 80 na kitu haina uwanja. Leo nakuja nataka tuhame uwanja twende sehemu fulani. Hapana, mashabiki wa Simba na wa Yanga wote kiujumla wakahoji management zao, kikwazo ni nini? Timu zao hazina viwanja vyao, watahama mpaka lini? Watahama mpaka lini? Yaani ile Yanga ya bora pia uwanja wa kwao ni sehemu ya mafanikio, lazima wawe na uwanja wao. Kwa nini Azam imefanikiwa? Kama mtu mmoja kafanikiwa, watu 100 mnashindwaje? Lazima waingie, wachekeche akili zao, kuambia management zao wanatakiwa kuwa na uwanja wao. Kuhama uwanja wa Azam sio tiba kwa fomu ya Yanga aliyokuwa nayo hii. Waache visingizio, waende kwenye majukumu.
Ni kama na wao wameingia kwenye mfumo.
Yeah, kitambo sana Yanga shaingia kwenye mfumo. Mwanzo hakunielewa tu. Ila sasa wameshaanza, somo limeanza kuingia.
Chuma cha Mjerumani, tumalize na Miguel Gamondi, unampa neno gani la mwisho?
Kocha Miguel Gamondi, neno la mwisho ni kwamba anatakiwa kuheshimu mamlaka kwa maana kwamba za Young Africans, lakini pia shirikisho na bodi ya ligi na waandishi wa habari lazima waheshimu pia, kwa maana kwamba sio kuzungumza tu vile ambavyo anataka yeye. Hakuna mwandishi wa habari mwenda wazimu, hakuna kiongozi wa TFF ambaye hajitambui, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga ambaye hajitambui. No, hiki anachokifanya ni kutokana na mazingira ambayo wamemlea.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ndo haya matokeo sasa. Na ukitaka ujue discipline ya Miguel Gamondi inakwenda kuathiri kwenye pitch kwa wachezaji wa Young Africans, ndio hiki kinachoonekana.
Lakini kuna taarifa kwa sasa zinasambaa kwamba jana baada ya kupoteza walimuita kwenye kikao na yeye hajatokea, amechomoa.
Sasa kama amechomoa maana yake ni discipline mbovu, licha kuwa hasina uhakika kama kweli amechomoa au vipi, itakuwa ni jambo la ajabu. Yaani leo Ambokile Majei ananiambia, Majei bosi wangu asema bwana kesho tuna kikao ufike. Nisema Majei mimi siji. Tunataka ni mtovu wa nidhamu. Sasa nipo EFM nafanya. Ni bosi wangu mimi nasema jizo. Kaniita kwenye kikao, si ndio? Ambokile kesho tuna kikao, nasema bosi mimi siji. Ha, kafungue redio yako.
Nimeona Salamba ameposti kwamba wakati wowote ule ndoa yao inaweza ikatamatika. Huenda wakashukuru mapumziko haya.
Inawezekana katika kujihakikisha kwamba kupata maandalizi ya kutosha, mengine kurejesha energy ambayo amepoteza kwa muda mrefu sana. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza pia mechi nyingi pia. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya maboresho tofauti na Simba ambayo ukiangalia recruitment ya wachezaji wao wengi hawajacheza mechi nyingi kama Young Africans. Sawa? Hawajacheza mechi nyingi kama Young Africans. Deborah Fernandez msimu uliopita alikuwa kutoka alishia hatua gani? Hakufika robo finali. Aridi Aucho alifika. Kwa hiyo energy ambayo waliitumia sana msimu uliopita, timu ni mbovu, anabaki kufanya nini? Mimi mwenyewe binafsi nimeshangazwa mpaka dakika hii kwa Young Africans kwenye mechi 10, timu haieleweki hata kama inapata matokeo chanya. Unajua Yanga kwenye mechi 10 hizi, yani wana Yanga wanashikilia roho hivi.
Walikuwa wanasema watu wanakamia.
Kukamiwa lazima ukamiwe, usikamiwe liweje?
Mlikuwa mkizungumza kwamba fomu yao inashuka kila siku, lakini mashabiki wa Young Africans wanakuja juu kwamba wachambuzi hamuipendi Yanga.
Fomu ya Yanga, yani class ya Yanga iko pale pale. Quality ya Yanga iko pale pale, ila fomu kwenye game ndio ambayo imedrop. Form kwenye game ndio ambayo imedrop. Na watu wao wanaelewa kati ya form na class. Wasiwe na usikimbie kucomment kitu kijui. Unaelewa vizuri? Kwa hata mimi mwenyewe mpaka dakika hii kama Yanga itafanya maamuzi ya kuachana na kocha Miguel Gamondi, mimi kwangu naona ni sahihi tu. Hata kama ikiamua kubaki naye ni sahihi, lakini lazima wawekeane malengo. Why timu haiperform vyema? Tuambie shida ni nini? Kama sisi viongozi tunachokiona, naona kiona, tuingie msituni, shida ni nini? Waingie wakafanye jambo.
Waambie kuhusu kiwango cha Stephane Aziz Ki.
Yeah, in short ni kwamba Aziz amedrop performance. Performance aliyokuwa nayo msimu uliopita sio hii. Aziz amekuwa ni mfurukutaji. Hachezi kama mtu wa maelekezo, kwa maana kwamba anatakiwa kufanya nini. Lakini si kwa bahati mbaya watu wamejua namna ya kucheza na Aziz. Aziz hatakiwi umwachie space. Msimu uliopita Aziz aliachiwa space sana za kuweza kucheza. Timu zilikuwa zinakuja kucheza wazi mno. Msimu huu timu zimebadilika na Aziz unamuona kama galasa msimu huu. Kwa nini? Takwimu zake haziendani na kile alichokifanya msimu uliopita. Msimu uliopita mechi kama hii Aziz na goli 10. 10 au 9 au 8 alikuwa anaongoza. Stephane Aziz kwenye mechi 10 alikuwa na goli kama 9 kama sitokosea. Unaelewa vizuri? Lakini msimu huu hali ni mbaya. Mbaya na kwamba na kukosa mikwaju ya penalty, hata msimu uliopita alikosa. Lakini unaona kabisa kwamba fomu ya Azizi imeshuka.
Lakini pia Stephane Aziz Ki anaonekana sio mzuri kwenye kupiga mikwaju ya penalti.
Yeah, ni kweli ni moja kati ya changamoto, licha kuwa benchi la ufundi limemteua yeye kama ndiye namba moja kuweza kupiga mikwaju ya penalty, licha kuwa naamini ndani ya Young Africans wako wengi ambao wenye ubora wa kuweza kupiga penalty.
Au anajiamini kupitiliza Stefan.
Nadhani ni maelekezo ya kocha kwa kile ambacho anachokihitaji yeye, anataka nini. Unaona? Licha kuwa kwa kile ambacho anachokitegemea mwisho wa siku kinakwenda kucrash. Ndio hichi tunachokiona kwa hivi sasa, lakini kiuhalisia ni kwamba fomu ya Aziz imeshuka. Iko namna hiyo.
Sasa nini Gamondi afanye ili kuirejesha Yanga kwenye ubora wake?
Nadhani cha kwanza Yanga wanahitaji kurelax, kuwa na utulivu, lakini kuelekea dirisha dogo pia kuna haja ya kufanyia maboresho katika baadhi ya maeneo ambayo ni nyeti. Anaona kabisa kwamba katika mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi huenda wakaenda kuyafanyia kazi kama wataendelea kubaki naye, lakini kama hawataendelea kubaki naye, inaona kabisa inawezekana Yanga hii hii akaja kocha mwingine, mkasema hivi Gamondi alikuwa na feli wapi? Gamondi alikuwa na feli wapi? Ukiangalia mpaka dakika hii ni kweli Gamondi hana kikosi cha kwanza, lakini anaweza kaja kocha mwingine kwa Yanga hii Ikabadilisha upepo haraka sana. Kama watakubaliana kwenye vikao vyao vya kufanya maboresho ya kurudisha fomu za wachezaji, maarifa ya wachezaji kutulia, pressure isiwepo, bado nawapa nafasi Young Africans ya kuweza kutetea ubingwa. Lakini kama wakiendelea na viburi hivyo walivyokuwa navyo za kuwachukulia watu poa, pointi ndo zinaondoka hivyo, pointi ndo zinaondoka hivyo. Wawe makini sana.
Unaona kuna haja ya kuongeza mlinzi mwingine aidha wa kimataifa, kwa maana tunafahamu walinzi ambao kiuhalisia pale Young Africans na asilia ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Dickson Job na Ibrahim Bacca. Azizi Andambwile wanamlazimisha tu kumchezesha nyuma.